Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil jinni wal insi Abul Qasim. Lillahi al asma' al husna fad'u biha. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika miji mbalimbali katika dunia na katika nchi mbalimbali katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi wa kheri kabisa, na Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu ziwe makubul kwa uwezo wa Allah. Na tunaendelea katika gurudumu letu la vipindi vyetu adhim sana vya kuelimisha watu katika mambo mbalimbali na kukatazana mabaya na kuamrishana mambo mema, yale ambayo mwanadamu anatakiwa anastahiki kuyafanya katika ulimwengu kwa ujumla na maisha yake kwa ujumla. Leo tunakwenda kuelezea hasadi. Nini hasadi? Hasadi ni kitu gani? Kwa nini watu wanahusudiwa? Mtu anahusudiwa kwa jambo gani? Na je, aliyehusudiwa afanye nini kujikinga na hasadi? Maanake hasadi imekuwa kubwa sana kwa watu wote katika dunia. Kwa yule ambaye imempata hasadi ndo anajua hasadi ni nini, lakini kwa yule ambaye haijakupata hasadi, basi kaa mkao wa kula, siku ambayo itakupata utajua madhara ya hasadi ni nini na utajua jinsi gani ya kujitoa katika hasadi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika sura zile alizomteremshia Bwana Mtume baada ya kufanyiwa hasadi na Labid ibn al-Asam, sura moja ikaja kul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahi nasi min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati wan nas, na kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Imetajwa kabisa hasidin, huyu ni hasidi anapohusudu. Kuna watu katika dunia leo wamehusudiwa juu ya elimu zao, wamehusudiwa juu ya maisha yao, wamehusudiwa juu ya kazi zao, wamehusudiwa juu ya maisha kwa ujumla katika maisha yao. Yani wametupiwa hasadi, imekuwa mtihani, hawana wanachofanya, wanachofanikiwa katika maisha kwa sababu hasadi imewakamata katika njia kubwa ambayo njia ile hawawezi kujitafutia tiba, isipokuwa tu wanakwenda katika mambo mengine, hawajui hasadi inatoka katika namna gani. Kwa uwezo atakuja kuangalia hasadi inatokaje, katika njia gani ambayo mtu aitoe hasadi. Lakini kwanza twende hasadi ni nini au hasadi ni kitu gani? Maana unasema tu hasad, lakini maana yake nini? Qala Ibn Mandhuri, akasema Ibn Mandhuri, alhasadi ma'rufun, hasadi ni maarufu sana. Hasadan yahsuduhu hasad, kuna hasad yahsuduhu na hasad. Wa hasadan, na hiyo hasad maana yake asema idhan tamanna an tatahawala ilayhi ni'matin wa fadilatin ayusabbalaha huwa, ni kutamani mtu ile neema ambayo Mungu amempa fulani, ile neema ukataka wewe uihusudu. Yani kutamani mtu kwamba labda amepata mtoto, labda amesafiri, labda amefanya kitu gani, labda ile neema ambayo Mwenyezi Mungu alimpa mtu yule. Kwa hiyo yule aliyefanya hasadi anataka ile neema imtoke, yani ile neema imuondokee. Kwa hiyo hapo ndo anaitwa huyu mtu wa hasadi, mtu wa husuda, mtu wa hasadi ambaye anataka neema ya mtu imtoke. Na neema ya mtu kumtoka, lazima atafanya mambo, atakwenda kwa waganga, atakuharibia, atakutulia hata maneno tu ya kawaida, husda ya hasadi ndogo ndogo katika maisha yako, hata katika ndoa yako, ile mradi kukutilia maneno, ile mradi ile neema ya mume ikutoke. Kuna wangapi leo wamefanywa fitna katika ndoa zao, wamefarakana baina yake na mumewe kwa sababu ya hasad, maneno ya husda ambayo yamepelekwa katika wakwe zao, kwa wifi zake, kwa nani, yameharibiwa, ili mradi mwanamke yule amebakia kwamba amehusudiwa. Kiufupi amekuwa peke yake, mume wamependana na wanapendana na wana mapenzi makubwa, lakini wamefarikishwa kwa sababu ya nini? Husda, hasad. Kwa hiyo hiyo kutoka ile neema imemtoka, na wale wamefurahi kwa sababu wameitoa ile neema. Qala al-Jawhari, akasema Imamu al-Jawhari, al-hasad hiyo hasadi, an tatamanna zawali ni'mati al-mahsudu ilayhi, kutamani ile neema ambayo mtu anayo. Watu bana, tunatakiwa tuweze, mtu anapopata neema basi ufurahi.
Umwambie Mwenyezi Mungu akuwekee neema hiyo, Masha Allah, Mwenyezi Mungu akupe neema. Lakini leo watu wengi sana akimuona mtu labda amenunua kigari, ameolewa, amepata kazi, amesafiri, labda kitu gani, basi hataki ile neema, ndani ya moyo anaweka husda, kwa hiyo anasababisha madhara mbalimbali. Hasadan yahsudu husudan, hasadi ina hasadi na ina husudu. Hasadi ukifanyiwa inakuhusudu wewe, unapata madhara kwa kutumiwa mambo mbalimbali. Qala Al-Hafash, akasema Imamu Al-Hafash, wa baadhuhum yaqulu, na baadhi yao wanasema alhasadi bilkasri, hiyo hasadi kwa hiyo kisra, almasdari hasadan, kwamba lengo lake ni husda, yani hiyo husda, yani husda haina chenga, yani mtu ambaye kafanywa husda, hasadi haina chenga. Wa hasad, na hiyo hasadi, watu hasada alqaumi, kuihasidi labda kaumu, labda familia. Kuna familia zimehusudiwa leo katika dunia ambao wamehusudiwa na watu tu kwa sababu familia ile labda wanakaa vizuri wenyewe wanapendana, kwa hiyo watu hawataki kuona familia ile labda inaishi katika maisha mazuri, kwa hiyo wakaihusudu familia ile, wakaleta hasadi kwenye familia ile. Kwa familia ile ikawa sasa hakuna maelewano kwa sababu ya husda ambayo wameingia katika familia ile. Wa rajulun hasadun min qaumin husd, lakini mtu anaweza kuhusudiwa peke yake na watu maalum, yani mtu peke yake anaweza akahusudiwa akafanywa hasad, na hili ndo limewapata watu wengi. Peke yake amehusudiwa, peke yake ametiwa maradhi, peke yake ametupua majini, amehusudiwa, peke yake amefanyiwa asisome, peke yake amefanyiwa kinga darasani anadondoka. Kisa gani? Alipasi labda darasa la form 1, form 2 kapasi, form 4, form 6 kapasi. Kwa vile yuko chuo, kwa hiyo kuna mtu mwanawe labda hajafikia kule, lakini akaweka husda, kwa hiyo akaanza sasa kumwendea kwa waganga mtoto yule ili mradi asifanikiwe. Kwa hiyo hii ni husda ambayo mtu inaweza ikampata ikamsababishia maradhi ya aina mbalimbali. Waqala al-Hafidh, akasema Hafidh Ibn Hajar, al-hasad, hiyo hasadi, yatamanna zawali naami an mun'imu alayhi, ni kutamani mtu ile neema aliyopewa kumuondoshea akaikamata yeye. Wa hasatan ba'dhum bi anna yatamanna dhalika nafsahu, na akatamani nafsi yake kwamba haiwezekani yule afanikiwe, haiwezekani, ukatia hasadi, lazima afanikiwe, basi mimi nitaweza kufanya lolote lile ili mradi yule asifanikiwe. Wal alhasadi aghammun min alain, hii hasadi ni mama wa kijicho, yani kijicho na hasadi zinaendana. Yani mtu anapofanywa hasadi basi kijicho kimekuwa kikubwa. Falain hasadi haswa, basi hicho kijicho ndo husda. Yani mtu kumfanyia mtu kijicho ni husda. Wewe ukimfanyia familia ile au mtu yule kijicho umemhusudu, na ukimhusudu mtu madhara yake ni makubwa. Fa kulli ain, kila kijicho hasadi ni husda. Walaysa kulli hasadi ain, lakini sio kila hasadi ni kijicho. Lakini kijicho, kile kijicho ndo hasadi yenyewe. Yani kumwangalia mtu kanua chips unamwangalia, kwa nini yule kanua chips? Kwa nini wamevaa nguo nzuri wale, sisi hatuna? Kwa nini hivi? Ina maana wewe Mwenyezi Mungu alivyokuweka ndo alivyokuweka. Kila mtu amemweka kwa matabaka yake na neema zake, na kila Mwenyezi Mungu, Allahu yarzuqu liman yasha bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anampa riziki anayemtaka bila ya hisabu. Usiangalie familia ile kwa vile imesafiri iko Ulaya ukaihusudu, iko Asia huko ukaihusudu, iko Arabuni ukaihusudu kwa sababu eti wewe hujasafiri. Hapana, waombee dua kwa Allah, huenda wale wale wakaja wakakusaidia. Kwa mfano mimi nitawapa jambo moja. Kuna familia fulani iko huko nje na walikuwa na matatizo mbalimbali, wana mitihani mbalimbali, lakini wakanijia katika njia ya simu wakanambia, Shekhe, tumeona klipu zako, lakini tunahitaji na sisi tufanyie dua ili Mwenyezi Mungu atupe neema. Nikawafanyia dua, wakafunguka baadhi ya vitu. Wakanambia, Shekhe, naomba hebu kuna sadaka kidogo watafute mayatima wasaidie. Lakini kumbe katika kuzunguka kwangu Zanzibar, mimi ni mwenyeji wa Zanzibar, nimezaliwa Zanzibar, nimekulia Zanzibar, nimesoma Zanzibar, ingawa nilisoma nje baadaye, lakini ndo mitaa yangu, huwa nazunguka katika maeneo mbalimbali. Lakini nilipofika kuna nyumba nikakuta kuna matatizo ya mjane, na mjane yule nimemhoji, nikamuelezea, akanipa historia ya maisha yake. Basi ikaja kuunganika na yule ambaye aliyenipa kile sadaka kule nje, ni mjaalie yule, kumbe wana uhusiano fulani, yani kuna mambo yalifanyika baina ya ile familia na ile familia. Nikamwambia, unaona Mwenyezi Mungu alivyoleta kheri.
Kwa hiyo hii ni kheri na Mwenyezi Mungu ndo anavyofanya hivi. Pengine wale walitoa sadaka hii, lakini imekuja kukukuta wewe ambaye labda mlikuwa hamuelewani. Kwa hiyo sasa muelewane, muishi pamoja, mkae pamoja, msahau tofauti zenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo neema ambayo mtu unaweza kumfanyia ubaya wewe, lakini ikawa yule yule baadaye akaja akakusaidia. Unaweza kumfanyia mtu ubaya yule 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 baadaye ukakutana naye ukaona haya. Ndio kwamba usifanye husda kwa sababu ni mbaya kabisa. Walidhalika jaa dhakara al-isti'adhatu fi suratul Falaq min al-hasad. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta suratul Falaq hizi kwa sababu ya kujikinga na hasadi. Fa idha ista'adha al-muslim au sharri al-hasad, basi mtu akipata na shari za husda, walidhalika akipata shari za husda mbalimbali, basi amuombe Allah. Wa hadha shumuli al-Qur'ani wa ijaba, aitafute hii suratul Falaq na aidha almuawidhatayn hivi azisome kuondosha ile hasad. Alhasadi wal aini yashtarikani fil athari, hasadi na kijicho vyote vinashirikiana katika kufanya kazi moja. Yani mtu anapofanywa kijicho, anapofanywa hasadi, ni vitu ambavyo vinavyoshirikiana kabisa. Wa ni'mati ala almasudi, kumsababishia ile neema yule aliyekusudiwa imtoke. Kwa hiyo kijicho na husda vyote vinafuatana pamoja. Watamanna dhawali anhu, na vyote vinataka viitoke ile neema kwako. Kama ulipata mtoto, mtoto wako afariki, mtu anatamani hivi mtoto wako auliwe, mtoto wako awe haelewani na wewe, yani anatamani kwamba wewe usiwe karibu na watoto wako, watoto wako wachukie, yani usiwapende, yani ile neema ikutoke. Famaksudu alhasadi yuraqu alqalbi, hasadi mara nyingi sana inachanganya kwenye moyo. Yani mtu ambaye ana husda moyo wake unakuwa mbovu kweli kweli, yani moyo wake wa husda. Yani mtu mwenye hasadi ana moyo wa hasadi kubwa ndani ya moyo. Yani ukifanya kitu kinampiga ndani ya moyo, hataki kabisa. Anaweza hataka kufanya jambo limemuingia katika moyo. Wal istiktharu naami, neema yake hataki. Faru'at li shay'in ru'yatu tu'ajjaba, anaweza akakuletea vitu vya ajabu kabisa ambavyo vitu vile vikasababisha neema yako kutoka. Hasad yati ila al-iqdi wal ba'd wa tamanna dhawali naami, husda inafunga mtu. Yani mtu akikufanyia husda wewe inakwenda kukufunga. Na kukufunga inaweza kukufunga kwenye mali, ikakufunga kwenye ndoa, ikakufunga kwenye maisha yako, ikakufunga kwenye safari zako, ikakufunga katika kazi yako, sababu husda al-aqdi wal ba'd inafunga kabisa na inaleta maudhi makubwa. Ama al-ain, ama kijicho, fayakuna lilijabati wal-isti'ama, hata kijicho kinakwenda kuangalia nini unafanya. Yani husda inakufunga, lakini kijicho ni kama ramani, anatizama umefanya nini, umefanikiwa wapi, unapokea mshahara gani, yani ana jicho ndo linatizama, nadhara al-ayuni, jicho ndo linaangalia pale. Kwa hiyo jicho linatoa habari kwa ile husda ndani ya moyo. Kwa hiyo jicho likishakutizama tayari lishaona neema labda imekuwa, kwa linampa habari moyo, bwana we zidisha hasadi na huyu mtu, zidisha hasadi na hii familia. Na kuna watu familia moja lakini wote wamehusudiana, yani wote wamefanywa kila mtu amchukie mwenziwe, kwa sababu moyo ile unaharibiwa. Jicho likitizama linatoa habari kwenye moyo wa husudu. Ndo hapo neema mtu anakwenda kwa mganga ili mradi amfanyie yule ahusudike zaidi. Kwa hiyo kuna watu leo wamehusudika, wana majini hayatoki, wamehusudiwa. Kuna watu wanakwenda kufanya kazi Omani, wanakwenda Dubai, wanakwenda Qatar, wamehusudiwa. Kazi mikono yao haishiki. Wakiingia kwa mabosi, kwa vile kahusudiwa, bosi hamtaki. Na mtu anayefanywa usda hata ule sura yake ile inaharibiwa, hata mabosi wake wanamchukia, ile sura inaharibiwa. Subhanallah, hata kani kuonekana kabisa katika mazingira ya maisha yake, katika hali ambayo ipo, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile yahsadi al-insan nafsahu wa bimalahu, mtu anaweza kumhusudu mtu katika nafsi yake na mali. Mtu anaweza kuhusudiwa kwa mali, mali huipati kabisa ukifanywa usda, hakuna kinachokaa katika mkono. Kila ukiweka kitu kinaondoka, ukiweka kitu kinaondoka, kwa sababu husda imejaa katika mkono. Kwa hiyo husda ile inasababisha mali isiweze kukaa katika njia ambayo ipo, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, katika sura An-Nisa, am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli, kwa nini mnawahusudu watu kwa neema ambazo Mungu amewapa? Au anauliza kwa nini mnawahusudu watu kwa neema ambazo yeye kawapa? Mtu akipewa mtoto, akipewa kazi, akisafiri, yuko Amerika, yuko Southampton, yuko London, yuko Australia, yuko West London, yuko Marekani, ndio neema ambayo Mungu amempa. Wewe utakii kumhusudu, na wewe fanya mpango yako, omba Mungu, fanya taratibu, fika na wewe kule, sio mletee madhara.
Au yuko katika mikoa mbalimbali, yuko Arusha, yuko Mwanza, yuko wapi, unamhusudu mtu yule kwa sababu hutaki apate neema. Allah anauliza, am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadli, kwa hiyo mnawahusudu watu nyinyi, watu ambao Mungu yeye mwenyewe amewapa neema. Kwa hiyo ujue neema ya Allah hata ukihusudu, basi wallahi alazim hutomfikia yule mja, ikiwa mja yule atafanya ibada, atafanya kinga, atafanya mambo mbalimbali ya kheri. Na ndio maana mimi nawaambia watu ambao wamehusudiwa wajitahidi sana wawe watu wa kutoa sadaka. Yaani wewe ukiona unahusudiwa sana, basi wewe pigo lako ni sadaka, kusaidia watu wasiojiweza, kile ambacho Mungu amekupa wewe toa sana sadaka. Toa sana sadaka kumlilia Allah, tia nia ile hasadi iweze kuondoka katika hali yako ya maisha. Na hili ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea uchambuzi na neema ambayo umeipata, sababu wewe tayari una mikono ya usda. Wa innama kana madmuman lianna fi nafsihi alhaqu subhanahu, kwa sababu jambo la kwanza ambalo mtu analoambiwa katika usda yake anayopewa kwamba linatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala alulamau, wakasema maulama, alhasad alqismaini, hasad imegawika katika makundi mawili. Hasad na makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza tamanna dhawali naami, kama nilivyosema ni kutoka neema ambayo umeipata, anataka ikutoke. Jambo la pili biijma' al-umma man nusus sahihia, kwamba wewe kama ulikuwa mzima upate mitihani mbalimbali ambayo ile isiyokuwa ya kutoka, maana yake hasadi ile ipige hasa katika mwili wako, kwamba wewe idha hasad imeusuliwa katika mambo mbalimbali. Tamana al-idhhaba adama an-ni'mat fa yuwaqqir al-hadath li'abdihi ni'ami, kwamba amewekania na nadhiri kwamba ile neema ikutoke na neema ile subhanahu wa ta'ala amekupa wewe ile mradi. Kwa hiyo cha kufanya nini? Adhillatil hasad, ukifanyiwa hasad cha kufanya nini? Jambo la kwanza Mtume alitueleza kwamba tuchukue majani ya mbaazi. Majani ya mbaazi yale iwe tuyapate 7 au 8 hivi, alafu tunakwenda kuyatwanga baina hajaraini, baina mawe mawili. Yani unayatwanga yale majani yale ya mbaazi katika jiwe moja liwe juu, jiwe moja liwe chini. Alafu vile vile unatia baada ya kutwanga yale maji unatia katika chupa. Baada ya kutia katika chupa unatikisa, alafu yale maji unatumia kwa ajili ya kukoga ndani ya siku 3 siku 4 unakoga kuiondosha ile hasad. Lakini jambo lingine vile vile ametuelekeza kwamba unaweza kuchukua maji yale ya mtu aliyehusudu ukaweza kuyakogea. Kuna njia mbalimbali za kutoa ile hasad. Lakini vile vile unaweza kuomba dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiondosha hiyo hasadi. Maana hasadi ni kubwa na wewe ndio ushapigwa. Kwa hiyo ili hiyo hasadi itoke utafanyaje? Ina maana hapa lazima umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mradi Mwenyezi Mungu aiondoshe ile hasadi isiweze kukaa katika mwili wako, sababu ile ni uadui ambao umekuja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hasadi hii kuna dua ya kuomba Mwenyezi Mungu aiondoshe ile hasadi. Inaweza kuwa hasadi ile ya kijini, inaweza kuwa hasadi ile ya kichawi, inaweza kuwa hasadi ile labda umeletewa katika njia mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuomba dua zile dua, Allahumma abtil hasad, abtil hasad ala zumur wa talasim, Allahumma abtil hasad ala almahafadhati wal muhafadhati, Allahumma, hizi dua za kubatilisha ile hasad ambazo zinapatikana katika vitabu mbalimbali. Lakini vile vile unaweza kuisoma dua hii ukaswali rakaa mbili, ukaswali rakaa mbili sunnatul haja, kisha utakaa kwa unyenyekevu kabisa hali ya kuwa umeelekea kwa Allah, yani umeelekea kibla. Unaswali rakaa mbili unaelekea kibla kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa umetia nia maalum ya kuondosha ile hasad. Alafu unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza, Allahumma inni as'aluka an tubtilu kulla hasad fi ayi makan kana bihaqqika qawlika subhana. Mwenyezi Mungu nakuomba ubatilishe hasadi hii kila maeneo ambayo umefanyiwa hasadi hii, ikiwa nimefanyiwa na watu, nimefanyiwa na sehemu maalum, basi nakuomba Mwenyezi Mungu aondoshe. Fawaqa'a al-haqq wa batal ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-sa'rata as-sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Hii aya utairudia mara 7. Aya hii utaisoma mara ngapi? Mara 7. Lakini aya ya pili, liyuhikka al-haqq wa yubtilu al-batil walau kariha al-mujrimun, Suratul Anfal. Aya hii utairudia mara 7. Liyuhikka al-haqq wa yubtilu al-batil walau kariha al-mujrimun, utarudia tena. Wa yuhikku al-haqq wa yubtilu al-batil walau kariha al-mujrimun. Aya hii Suratul Anfal utaisoma mara 7. Lakini vile vile katika Suratu Yunus utasoma aya hii, falamma alqaw qala Musa ma jitukum bihi sihr inna Allaha sayubtilu, Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha la yusli amala almufsidin. Hii katika suratu Yunus utaisoma mara saba aya hii. Falamma alqaw qala Musa ma jituhum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslih amala almufsidin, mara saba. Lakini vile vile katika suratul Hud utasoma katika suratul Hud mara saba, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah illa an-nara wa habita ma sana'u fiha wa batil ma kanu ya'malun. Suratul Hud hiyo utasoma mara saba. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah illa an-nara wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Utaisoma aya hiyo mara saba, inapatikana katika Suratul Hud. Lakini vile vile katika Suratul Isra, katika Suratul Al-Isra inapatikana aya hii, waqul jaa al-haqqu wa dha'aka al-batil inna al-batila kana zahuqa. Katika suratu Al-Isra aya hii utaisoma vile vile mara saba. Waqul jaa al-haqqu wa dhaka al-batil inna al-batila kana zahuqa. Na kuonyesha hizi aya za kubatilisha sihiri wakati umeweka maji yako mbele, yani umeweka maji yako mbele, ushayapiga katika mawe mawili, ushatia katika chupa, umeyaweka mbele, ushaswali rakaa mbili, unaitoa sasa hiyo hasadi baada ya dua ile ya kutoa hasadi. Dua ya kutoa hasadi leo sitoisoma sababu ni refu mno. Kwa hiyo unakuonyesha hizi aya tu ambazo zipo kwenye Qur'an za kuitoa ile hasadi. Lakini vile vile katika Suratul Anbiya vile vile mara saba, aya gani? Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadma'u fa idha huwa ra'ikun wa lakumul wailu mimma nasifun. Aya hiyo katika Suratul Anbiya utairudia mara saba vile vile. Bal nakdhifu bil haqqi ala al batil fayadma'u fa idha huwa ra'ikun wa lakum wailu mimma nasifun, mara saba. Ina maana kila aya unaisoma mara saba kwenye yale maji yako ambayo unataka ujikogee baada ya kuhusudiwa. Na wallahi alazim, hizi aya kama utazisoma zote kama zilivyo, basi hasadi pale pale inatoka. Na wakati wa kukoga usije ukakoga chooni, chukua kama beseni kubwa, tia miguu yako, alafu kogea yale maji. Yale maji yafanye yawe mengi, maana ukitaka katika chupa itakuwa ni kidogo, lakini tia katika ndoo kubwa alafu kogea kuondosha ile hasad. Lakini aya nyingine katika suratu, aya nyingine nakuja hapo, Allahumma abtil kulla sihr madfuna fil qubur, utasoma hiyo, hiyo ni dua. Lakini vile vile kuna aya utaisoma vile vile katika suratu Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Hii katika suratu Tauba utaisoma hii mara saba. Utasoma hii mara saba kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi ile hasadi iweze kuondoka. Kwa hiyo hizi ni aya 15 nimezitaja ambazo unaweza ukazifanya pale baada ya kuswali kukaa chini. Maana ukishakuswali raka mbili, ushakamata mawe yako, unakaa chini, unaswali pale kuelekea kibla kumuomba Mwenyezi Mungu. Baadaye ukimaliza aya hizi, haitoshi aya hizi kuzisoma kwamba ndo tayari dua yako ishamaliza. Hapana, kuna dua maalum unaweza ukaisoma biidhnillahi tabaraka taala kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua gani hizi? Dua zinapatikana, lazima unitafute kwa namba yangu ya WhatsApp nikuelekeze, au labda kama utakuwa labda unaona ashekhe, mimi ukinipa maelekezo makubwa nahitaji mimi unifanyie dua hiyo, basi inshallah nitakufanyia. Ni dua ndefu kabisa, ni dua ile ya tunaita alhilaqul aduwi, kuangamiza ule uadui ambao upo katika mwili wako ambao umetengenezwa kupitia hasadi. Ya hayyu ya qabla kulli hayyi, ya hayyu ba'da kulli hayyi, ya hayyu hina la yuhayyi, ya hayyu tumitu alhayyi, anta Allahu alladhi la ilaha illa anta, khalaqta al-ashya'a kullaha biqudratika nafi'an wa quwwatika alqa'ira alladhi qaddarta biha ala kulli maqdurin wa bisirri alqa'ir alladhi anzalta ala man afaka min almuluk aljabaira walmuluk alfara'ina, anta alladhi nazzala. Adui yako hapo usimtaje jina, mwambie kulla adui, taja kila adui, adui yoyote yule ambaye amenifanyia, illa nafsi fiha urmatan, ambaye mimi simjui nafsi yangu, lakini wewe Allah unamjua adui yangu yule ambaye amenifanyia mitihani ya kunitupia majini, amenifanya sionekani vizuri katika ndoa, siolewi tena tangu nimeachika, matatizo kwenye familia, amenihusudu katika njia mbalimbali. Wa bifadilati fa innaka taqdi alayati wa tudabbiru al-umur, anta alladhi la ilaha illa anta, kashafa ala Ayyub al-bala, wewe ndio uliyemuondosha Ayubu katika mabalaa. Nabii Ayubu alipata mitihani, lakini wewe ndio uliyemuondosha. Allahumma anzil balaika wa adhabika wa sahfa binurika adwa, Mwenyezi Mungu teremsha haya walionipa hawa maadui, hasada walionipa, basi mrudie yeye mwenyewe. Na kweli ukiomba hii, ukisoma hichi, basi hasadi itarudi Kwa yule ambaye umemkusudia, yani yule ambaye amekufanyia usda, itamrudi ile hasadi, ikiwa kakuwekea ardhini, kakuwekea kaburini, kakuwekea kwenye biashara, kakuwekea kwenye ndoa, kakuwekea kwenye maisha yako, itamrudi yule ile hasadi biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye amefanyiwa hasadi, anaweza akafanya mpango huo, na kama nilivyoeleza kwamba hasadi inaua, hasadi inafanya, inatia maradhi, hasadi inapiga katika mambo, hasadi inafunga riziki, hasadi inafunga matatizo ya maisha, unakuwa na mitihani. Kwa hiyo kila aliyehusudiwa anatakiwa anitafute tuweze kumfanyia dua hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, au afike ofisini kwetu Vikindu Tanzania, apande gari akifika Mbagala, gari ya Kisemvule, ashuke Magogo Matatu, aulizie kwa Sheikh Damba, afike tumfanyie kisomo cha kuondosha hasadi. Na vile vile anaweza kwa mwanamume tukamkosha sisi wenyewe, yaani mwanamume ukifika hapa tutakukosha sisi wenyewe. Kwa aliye mbali tunachukua yale maji tunasoma ile dua, baadaye tunakwenda kuyamwaga katika bahari au maeneo yanopita mto au maeneo ambayo yanapita maji, tunakwenda kuyamwaga kwa uwezo wa Allah, tunamtilia nia ile mradi ile hasadi iondoke kama anavyoondoka maji haya, kama inavyoondoka bahari hii inakwenda katika miji mbalimbali. Kwa hiyo na huyu mtu ameunganika katika, yuko katika nchi mbalimbali, kwa hiyo hasadi imtoke, tunamfanyia dua hii, na dua hii inachukua karibu masaa 8 au masaa 9. Dua ya hasadi ni kubwa mno, sababu vitabu vyake ni vingi, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.